Bana, mambo vipi mwanamichezo? Young Africans baada ya kuchukua ubingwa wa CRDB kwa kumfunga Azam kwa mikwaju ya penati, stori kubwa ni Zanzibar Finest. Faisal amekuwa kama mchezaji ambaye anakutana na wakati mgumu pale Azam inapocheza na Young Africans, licha kuwa katika kiwango bora zaidi. Baada ya kufunga kwenye mkwaju wa penati, aliwanyamazisha Young Africans kutokana na kelele ambazo walikuwa wanampigia majukwani, wakiamini huenda akaenda kukosa mkwaju ule wa penati. Baada ya kufunga akaamua kuwanyamazisha. Sasa kila kilichofuata baada ya hapo ni kejeli, matusi, dhahama kutoka kwa mashabiki na wanachama Young Africans. Sasa Haji Manara anasema haya, kiko wapi? Makombe yalikuwa sehemu ya maisha yako, mikono yako ishazoea kubeba mataji kama haya, uliyabeba sana hadi ukafanana nayo, ulikuwa ukitabasamu hadi tunakuwa tunaona meno yote kwa nje. Haya, kiko wapi sasa? Ukakubali kuingizwa chaka na wachambuzi mazuzu na wakakuaminisha utaendelea kushinda tena na tena makombe, wakakudanganya na ukawaambia haya, kiko wapi uliowaamini? Imagine jana ulitubeza hadi midomo. Baada ya hapo kufunga penati yako hukujipa hata subra, matuta yaishe, unatuletea utoto wananchi, ukasahau hadi kuvaa medali yako, unasusa hadi medali, susa tu. Haya, kiko wapi? Young Africans ni kubwa sana Feitoto, usisubutu next time kushangilia hadi mechi ishe. Yanga ina bondi na makombe ya nchi hii, imeundwa ili ishinde, na kushinda kwa kushinda ni mataji tu. Ulivyoweka kidole mdomoni tu kutunyamazisha, nikajua tunashinda hii mechi. Next time ulifanya uchulo mkubwa kwa wananchi, pole dogo. Next time uwe na heshima na adabu kwa da Young Africans. Haya, kiko wapi? Hii ni Young Africans. Laiti kama ungekuwa kwa wananchi, bado haya makombe lilikuwa ni suala la muda tu kwako kuendelea kuenjoy na kufurahi, lakini ulijazwa na wachambuzi mazuzu ukakimbia Young Africans. Ni maneno kutoka kwa Haji Sunday Manara aliyekuwa msemaji wa zamani wa Young Africans kabla ya kufungiwa na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, akiendelea pale mashabiki wa Young Africans walipoishia.